Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea mambo mbalimbali ya usuyo tiba asili. Naam, karibu uweze kuyafahamu maajabu ya mti wa muhogo na faida zake kitiba. Naam, ni maajabu ya mti wa muhogo na faida zake kitiba. Kwa ujumla, yote kwa yote, mti wa muhogo ni miongoni mwa miti inayoogopwa sana na wachawi, hasa pale mtu asiyekuwa mchawi anapoitumia. Leo nitakupa faida chache tu za mti wa muhogo. Miogo hii ambayo tunakula kila kukicha, sasa mti wake uko na faida kemkem. Najua umeshawahi kusikia faida nyingi za mti wa muhogo. Hapa leo nitakuongezea zingine uweze kuzijua. Moja, mti wa muhogo uko na uwezo wa kuzuia michezo ya kichawi katika mwili. Cha kufanya, chukua kijiti cha mti wa muhogo, kisha kisage, uanike upate unga wake. Kisha unga huo tumia kwa kuchanganya na mafuta yako ya kupakaa. Alafu mafuta hayo uwe unayapakaa. Hakika huwezi kuchezewa kichawi katika mwili wako eneo lolote lile. Lakini mbili, mti wa muhogo uko na uwezo wa kuua uchawi uliotegwa eneo lako. Endapo kama utakuta vitu visivyokuwa vya kawaida katika eneo lako la biashara na ukahisi kwamba umefanyiwa ndivyo sivyo, chukua unga wa muhogo kisha changanya kwenye maji, kisha mwagia eneo hilo au pigia deki eneo hilo. Ama kwa hakika utakuwa umeuua uchawi huu ambao umewekwa katika eneo lako, labda ni ndani ama eneo lako la biashara. Kingine, mti wa muhogo ni dawa ya kukusaidia kuweza kuuona ulimwengu wa kichawi. Naam, kama unataka kuuona ulimwengu wa kichawi, basi mti wa muhogo ni jibu lako. Chukua majani ya mti wa muhogo, kisha ya ponde ponde, kisha kamua majani yake. Ukikamua hayo majani yatatoa maji, kisha hayo maji jipake mwili mzima. Hakika utauona ulimwengu wa kichawi na mambo ambayo wanayafanya wachawi, lakini wao hawatajua kama wewe umewaona. Pia kama utatembea na fimbo ya mti wa muhogo kama bakora yako, kisha ukatia nia ya kukiona kiumbe chochote kilicho katika ulimwengu wa giza, yaani ulimwengu wa kichawi, basi utakiona, lakini wewe hautaonekana na kiumbe hicho. Kwa ujumla, mti wa muhogo una maajabu mengi kweli kweli. Leo nimekupa kidogo tu, nikipata wasaa nitakupa mengine siku nyingine.